Hey, mambo vipi? Naitwa Mr. Korosho. Karibu ndani ya Korosho TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Tiba Mbadala. Leo nataka tujifunze jinsi ya kuongeza nguvu za kiume. Limekuwa tatizo sugu sana. Limekuwa ni tatizo ambalo kiukweli linatesa vijana wengi, linatesa watu wengi sana sana. Nataka nikwambie 80% ya watu wanaotabika na tatizo hili basi ni kwa sababu ya lishe duni. Sasa nataka nikwambie, hebu jaribu kula vyakula hivi kwa wingi katika milo yako, jaribu kutumia vyakula hivi kwa wingi sana katika maisha yako, alafu fanya research baada ya kutumia vyakula hivi kwa muda mrefu, ujilinganishe na mara ya kwanza. Hapo utajua kwamba vijana wengi tunasafa au tunaumwa kwa sababu hatuli vyakula vyenye rutuba, hatupati mlo kamili. Kwa hiyo acha nisiende mbali sana, nikutajie vile vyakula vitano kabisa ambavyo hivi huwa vinasaidia sana sana kuongeza nguvu za kiume. Kitu cha kwanza ni tikiti maji. Wengi tunaliona tikiti maji tunalidharau, lakini nataka nikwambie chakula cha kwanza ambacho usikidharau kula na ukile kwa wingi kabisa kadri uwezavyo ni tikiti maji. Tikiti maji sio ule sijui unatoa mbegu unakula. Tikiti maji unakula na mbegu zake. Zile mbegu huwa zinasaidia sana sana kuongeza nguvu katika mwili na misuli ya mwanaume. Kitu cha pili ni ndizi. Ndizi hizi mbivu, ndizi za kuiva. Hizi unakuwa unakula. Yaani wewe kula, usiseme kwa sababu siku fulani nataka nifanye kitu fulani ndio ule. Kuwa unakula katika mlo wako mara kwa mara, at least kwa siku 2, 3, 1, kadri uwezavyo. Utaona matokeo yake. Kitu cha tatu ni tende. Tende usikose, yani usikose tende. Tende huwa inasaidia sana sana katika kuongeza nguvu. Kwa hiyo jitahidi sana kula tende, itakusaidia. Pia nayo huwa inaongeza nguvu katika mwili, pia inaongeza nguvu katika misuli na inaongeza pia nguvu katika tendo. Kitu chengine ni tangawizi. Penda sana kuitumia tangawizi. Tangawizi ina siri kubwa sana. Itie tangawizi kwenye juisi, kwenye chai yako, kwenye chakula. Penda kuchanganya tangawizi katika kila kinywaji ambacho unahisi kinafaa kuwekwa, uitumie. Utakuja kuona mabadiliko wewe mwenyewe. Na kitu cha tano ni vitunguu swaumu. Kitu cha tano ni vitunguu swaumu. Unachotakiwa kufanya ukiwa na kitunguu swaumu chako kila siku asubuhi na jioni. Na maana asubuhi unachukua punje tatu, unazitoa magamba vizuri, zile punje tatu za kitunguu unazikatakata, unameza. Unameza tu kama unavomeza dawa kama Panadol nini. Kila siku asubuhi na jioni unajitahidi unameza. Fanya hivyo baada ya wiki, alafu hebu jaribu kufanya research. Jilinganishe mwanzo na sasa hivi, au hata kwa mwezi kama unaweza, utaona mabadiliko makubwa makubwa sana. Na kitu cha sita ni asali. Jamani, usikose asali. Usikose asali nyumbani kwako. Usikose asali popote pale ambapo wewe unahisi hapa muda wangu mwingi huwa nautumia hapa ofisini kwako. Unapopata nafasi baada ya kutumia hizi ya sukari, sijui sukari za kawaida za viwandani, basi unaweza ukatumia mbadala wake ambao ni asali. Asali ina siri kubwa sana, inatibu magonjwa mengi mengi sana. Tutajifunza siku zijazo kuhusu hili. Kwa hiyo chakula cha sita ni asali. I hope umenielewa vizuri. Kama una swali utashusha comment yako hapo chini. Hebu fanya research. Uzuri hivi ni vyakula, havina madhara. Kula, fanya research, jipime, alafu utakuja kuniambia. Kama hauja subscribe usisahau kufanya hivyo. Naitwa Mr. Korosho na hii ni Korosho TV. Asante.